Alright, mambo vipi? Mimi naitwa Msakatonge OG all the way kutoka mjengoni Alobo Vibe TV, na siku ya leo kwenye exclusive interview nipo na P Boy Striker. Inakuwaje mzee?
Mzuka shwari, zinaenda taratibu, zinakaza.
Show. Harakati ziko poa, lakini mishe zile zile. P Boy kama P Boy.
Yeah,
Umemiss nini Alobo Vibe TV?
interview kama hivi.
Interview kama hiyo. Au sio? Nimekuta umechili nini somewhere, au sio? Umeme ni wa kutosha sana.
Haya na kutosha kabisa.
Kwanza nikupe hongera sana kwa kuwa Tutaviacha ni moja kati ya magoma makubwa sana ambayo yametokea pale Team Striker, okay? Tutaviacha, kuna idea yoyote ile ambayo ulishare pale au washikaji ndio walileta ngoma ambayo ipo complete and then baada ya hapo wakawa wamekupa verse ukapita nayo?
Amna, yani mimi nilitoa idea ndo nikaa nimewashirikisha madogo na wakadai blaza, hii ngoma sisi tu tugie tuifanyie manuva, basi poa, andikeni.
Okay. Okay.
Wakaandika, lakini nilitoa idea, lakini aliandika mwisho alikuwa ni mimi. Wakaja tukasikia, wamemaliza, mimi nikaandika verse, tukapitia studio.
P-Boy anakuwa ni mtu ambaye anaficha sana mahusiano yake. Kwa nini?
Amna, mimi sifichi mahusiano.
Hafichi mahusiano.
Ndio.
Na upo kwenye mahusiano, upo single?
Mimi sipo single, mimi na mke.
Una mke. Lakini kuwa kwako na mke ushawahi kumiss couple ya mtu?
Mimi sikapo ya mtu.
Yani kwa mtazamo wako da natamani labda one day niishi kama fulani.
Hapa hapa nyumbani. Mtu hapa mazingira hapa nyumbani.
Mtu wa mazingira hapa nyumbani.
Amna.
Tutaviacha kwenye video, kwa nini mmeamua kuwatumia wale washikaji wale waigizaji hivi akina Bari Wanyaturu kwaya?
Wanyaturu. Ya, sisi tuliona watafiti kwa vipengele ambavyo tulikuwa tumeangalia wao wafanye kwenye ile video.
Okay.
Ndio maana tukawa tumewasogeza tukafanya kazi.
Labda kwenye kazi ya Tutaviacha, sawa, kuna nusu ya maisha yako ambayo ulipenyeza pale ndani?
Amna, niliandika tu.
Ile story haijabezi kwenye maisha yako au kwenye maisha ya msanii yoyote yule ambaye ametokea Team Striker?
Historia pale mimi ukisikia kwanza title mimi nahisi imemgusa kila mtu.
Okay.
Kila mtu. So mimi naweza kusema kwa upande wangu kuna vitu niliimba vinapitia kila mtu, niseme hivyo.
Okay. Brandi za wasanii zinawafanya sometime wanawadharau wazazi. Kitu kama na hicho kimesikika kwenye ngoma ya Tutaviacha, sawa? Hiyo kwa wasanii ipo sana.
Baadhi mimi kwa ambao nishaona, lakini mimi siwezi kusema wasanii wote, hapana.
Right. Inakuwa ni poa au vipi?
Sio poa.
Sio poa. Baraka zinatoka kwa wazazi au zinatoka kwa mashabiki?
Ndio. Kwa wazazi mwanangu ndo zinaanza huko.
Aha.
Kwa maana fans atasikia ushabarikiwa na mama.
Okay.
Yeah. Ndio.
Lakini tarehe 30 kuna jambo pale linaenda ku happen pale Youth Center, sawa? Na nasikia washikaji walikuletea kadi ya mchango, sijui vitu kama na hivyo. Kwa upande wako siku hiyo unaiongeleaje au unajiandaaje kuhusiana na event ya tarehe 30 ambapo kuna uzinduzi wa EP ya mtoto kutoka Fizi pale?
Ya, mimi nahisi shughuli itakuwa ni kubwa.
Okay.
So naweza nikasema tu nisogeze wasanii wengine ambao hawajapata taarifa tukashuhudia tukio la tarehe 30 mwezi huu.
Right. Okay.
Kwa hiyo mimi nipo hapa nasubiri moto wake. Tuangalie motion unaelekea upande gani.
Okay. Lakini tukiachana na hayo, sawa, nyuma kidogo hapa au tuseme back days kulikuwa kuna vita kubwa kati ya Team Striker na Talent Music. Umecheka. Right. Yeah, vita ilitokana na nini hasa?
Mimi nahisi vita vitokana na alivyoongea Shobi.
Right.
Mimi niseme kwa upande wangu, hao walivyokuwa wanaongea Shobi na Save.
Okay.
Lakini wao walizungumzia kama ukweli wao wao. Ndio maana nikasema nani sikio linakuwa linapishana. Naweza kasikia hivi, Shobi akasikia hivi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nahisi walichokiongea pale akina Shobi ndio kilifanya special na nani Roc Nation wa panic kidogo.
Okay. Lakini baadhi ya mashabiki wanadai kuwa ni kiki ambayo mnajaribu kuitengeneza, maana kuna zile za chini chini inasikika kuwa kuna kazi ambayo mnaiandaa, sijui akina Roc Nation Talent Music sijui wamekushirikisha, sijui wamefanya na Team Striker, haijawa na ukweli wowote, lakini inasadikika kuna project ambayo mnaifanya. Kwa watu wakahisi labda hii ni njia ya promotion ambayo mmejaribu kuitumia ili kesho kesho kutwa mje kuachia kazi.
Kiukweli kazi haijafanyika.
Okay.
Kazi haijafanyika na collab ni ya kwangu mimi ndo nahitajika kufanya pale, lakini hatujafikia makubaliano.
Okay.
Ila ikiwezekana basi mtasikia sauti mbili zinatoka.
Okay. Labda hiki kikwazo ambacho kimetokea siku zilizopita hapa hakijasumbua nini labda kuharibu project ambayo mnatamani kuifanya?
Ameweza kasema wao wakijisikia kuharibu ataharibu wao, kwa sababu kauli zitoka kwa upande wa mtu mwingine, sio mimi ambao ni approach tufanye kazi. So wakijisikia ku cancel hizo issue kwa sababu walivyoongea Shobi, basi mimi nitahisi ni wao ndo walijisikia hivyo.
Tukiachana hayo turudi kwenye album ambayo ulizindua. Kwenye albamu yako kulikuwa na magoma mazuri na mpaka sasa bado yanaendelea kufanya vizuri. Lakini mtindo wa album na EP imekuwa kama fashion kwa kila msanii. Hii issue unaiongelea? Kila msanii anatamani kufanya EP, anatamani kufanya album.
Mimi nahisi labda ngoma ni nyingi kwa upande wao, ndio maana wanajisikia wafanye kama nilivyoanza kufanya.
Right.
Ila mimi nahisi labda nilionyesha, nilipenyeza njia. So na ndo wanazidi kuipanua ili wengi waingie vizuri ya. Ila waangalie sanaa sio huyo akifanya hichi tunafanya hichi, hamna, sio vizuri. Lakini kazi kama ni nyingi kwao kama nilivyoongea, ndio maana wanatoa hizo album na EP ni vizuri.
Okay.
Ila mimi napenda kwa sababu ni kuonyesha uwezo fulani.
Right. Okay.
Yeah.
Nilifanikiwa kupiga story na Huba. Nikawa nimemuuliza labda ikitokea nini kuna approachment yoyote ile kutoka Team Striker, labda Huba tunatamani urudi kazini ufanye kazi kama before. Sawa. Aliniambia kwa upande wake endapo mkimhitaji yeye yupo tayari kufanya kazi. Wewe kwa upande wako unaiongeleaje hii issue? Itakuja tokea labda, maana Huba sasa hivi hatumuoni kwenye game, wewe unamsaidiaje?
Mimi sasa nikasema kwa upande wangu uwezekano kumchukua upo, lakini hatuingia kiurahisi kama alivyochukuliwa mwanzoni, ndio kitu ambacho nakiongea kila mara, kwa sababu kushakuwa ratiba zingine ambazo zilibadilika baada ya kutoka pale.
Right.
So naweza kusema kwa kuingia pale Team Striker sasa ni yes ajipange.
Ajipange.
Yeah.
Anatakiwa ajipange kivipi?
Yeah.
Pesa, mawazo, vipi?
Yaani kwanza yeye ajishike kama yeye. Na maana tunataka wasanii wakiingia pale Team Striker ujidhibiti kwanza.
Okay.
Ujidhibiti kwanza afu utembelee sheria za pale. Lakini nishaishi na Huba miezi ya kutosha.
Right.
Kwa sheria ambazo tunazifanya kwa muda huu, mimi nahisi zinaweza kumchosha bure tu kifupi, ya.
Zinaweza zikamchosha. Kwa hiyo asiwe na tumaini ya kuamini kuwa one day anaweza karudi Team Striker.
Amna mimi simkatishe tamaa.
Okay.
So akae kwanza, azae, atulie, afu mambo mengine ataongeleka vizuri.
Right. Okay. Lakini kwenye albamu yako ambayo ulizindua kuna kazi ambayo mlifanya na Huba pale kati. Sawa. Ile kazi mlifanya Huba alikuwa tayari ameshaondoka Team Striker au ilikuwa bado yupo Team Striker?
Ile kazi iliingia, yani ile kazi alikuwa bado ipo Team Striker. Kama tuliingiza ile gusa, wao hawajaingiza ni bebe.
Okay.
So alikuwa bado yuko pale nyumbani kabisa, mtoto wa pale, yeah.
Okay. Na kwa nini ulikuwa haujaiachia siku zote hizo mpaka ukaamua no, ngoja nichomeke kwenye albamu yangu?
Sasa muda huo sisi tulitoa collab mbili, yani nilimchukua mara mbili kwenye, yani ngoma mbili tofauti.
Okay.
Na akawa amefiti. Sasa mimi nikawa nimechanganyikiwa nianze na ipi.
Okay.
Alafu management ikachukua ile ya gusa wakaingiza kwenye EP, yani kwenye album.
Okay.
Ila kuna ngoma Paradise ambayo nilifanya na yeye inaitwa Paradise. Haijapostiwa mpaka hivi. Alafu mimi ngoma ambayo nasikilizia nishutie video alafu nipandishe.
Haijapostiwa. Okay.
Na
Wakati ambao P alidondoka jijini Dar es Salaam kwenda kufanya project zake binafsi, sawa. Kuna picha picha ambazo zilionekana kwenye mitandao ya kijamii, ulikuwa upo location, una shoot video. Ulikuwa una shoot video wimbo gani?
video pale zilikuwa ni kwanza niliingia location video tatu nafikiri.
Video tatu.
Niliingia na Shobi tukafanya katika. Nikaingia nikashoot nani, nikashoot Give Me Love, nikashoot Tam, zote nilizifanya hizi mwezi location.
Okay. Okay. Zipo out au bado?
Yaani bado nimedondosha Tamu, ila zingine bado zipo private, yeah.
Okay. Zipo private.
Yeah.
Watoto wasikilizie upepo.
Zie ndio.
Poa. Lakini jambo lingine ambalo linaendelea kuwasumbua watu au tuseme kuwa kugonga headlines, yani kuacha maswali kwenye vichwa vya watu. Pia amekuwa ni msanii ambaye ana ukaribu mkubwa sana na Tinah Brenda. Pengine watu wanahisi anakuja kuwa msanii wa Team Striker au anakuja kuwa ni msanii wa P-Boy, yani msanii wako binafsi wewe. Maana project zimekuwa ni nyingi sana, kwenye video nyingi za P, Bimdada anakuwa ameshika nafasi ya video vixen. Hii kwa nini?
Amna tena Brenda kwanza mimi ni sawa ndo alitushiti naye tu akakaa video vixen na ndo aliimba pale.
Okay.
Na walipoanza kufikiria hivyo ni kipindi kile kabisa tupo Bennett, kwa maana tulitaka tumuingize kwenye timu. Lakini walishindana mikataba na management ambayo ilitaka kumsimamia, ndo akabaki kuwa Tinah Brenda kama vile. Mimi nahisi kwa sasa hivi wanamtangaza sijui kama msanii wa timu gani sasa, kama ndo hiyo nani hawa kina Rock Nation.
Right. Talent.
Sasa mimi na Tinah Brenda hatukuwa kwenye mahusiano na hatupo kwenye mahusiano na sifikirii kikweli.
Okay.
Kwa hiyo wakati tu wanajua P ni P, Tinah Brenda ni Tinah Brenda. Yeah.
P ishawahi kuja ikatokea ukajuta labda Kuto kuingia kwenye mahusiano na au kuto kumuoa mwanamke ambaye yupo kwenye industry ya muziki? Star labda ushawahi kukaa na kujutia, da, hivi kwa nini sikumuoa star?
Rudia swali vizuri, sijaelewa.
Naamini wife uliye naye ni sio star sana, ni umemchukua tu, yani ni mtu ambaye ulimpenda, sawa? Ishawahi kutokea nini? Da, mbona kama watoto wa kike ndo anapush vitu vinaenda nini, vitu vinasapotiwa sana watoto wa kike. Kwa nini nisingemchukua star afu nikafanya naye maisha? Ishawahi kutokea? Ukawa unajiuliza maswali kama hayo?
Hamna, hamna, sijawahi kujiuliza hilo swali kiukweli.
Lakini kuna picha ambayo nilikutana nayo kwenye mtandao wa kijamii Instagram, sawa? Sema jina kidogo limenitoka. Ni bimdada ambaye ameambatanisha picha yako na ya kwake. And then nikawa Insta nikawa nimechat naye pale. Nikatamani kumuuliza mna ukaribu gani na P, lakini ilishindikana, so nikaona sio taabu. Siku ya leo nikuuliza. Jina limenitoka, sijui SP kama sikosei.
Ah, yes.
Esperance.
Esperance.
Yeah.
Ya, inawezekana.
Inawezekana.
Ah, inawezekana hiyo kuunganisha hiyo picha hiyo.
Mna ukaribu gani?
Ah, hamna karibu wote yani.
Hamna ukaribu.
Halo. Mimi pale namuona kama fans kwa maana naanza kupata hayo mambo kwenye TikTok yake.
Right. Okay.
Yani sana ni post nini.
Yeah.
Tukawa tuna share tu kidogo.
Hii haikuletei changamoto nini labda kwa wife pale? Ah, mimi sipendi vitu kama na hivyo nini.
Hamna, afu wife mimi kiukweli ni mtu ambaye mara nyingi wagosi simu yangu.
Okay.
Yeah, lakini ana simu kubwa na status zangu waga anaziona.
Lakini wewe mwenyewe waga uruhusu aishike simu yako. Yaani na mambo mengi, unajua simu za master.
Hamna. Sasa unajua mimi nikiwa naacha simu chaji alafu naiacha wazi tu, mtu anaita anaweza akaja, mimi nahisi mna namba za watu wengi tena wanawake.
Right.
Wakapiga labda ni msanii mwenzangu niseme, yeye lile jina huenda likamkwaza, jina tu atakalolisema kapanya kama itakuwa ni Esperance atakiwa nani atakasirika.
Okay. Na hatakiwi kujua password ya simu.
Mimi sitaki na utata mwingi sana.
Akijua italeta kelele ndani. Utata mwingi sana.
Sana.
Okay. Na tukirudi kwenye album ambayo ulizindua, sawa? Tutegemee kazi ambayo inakuja kudondoka hivi punde kutoka kwa P-Boy itakuwa ni kazi ambayo ipo nje na album au ni miongoni mwa kazi ambazo zipo kwenye album unakuwa unaachia moja moja?
Mimi kwa upande wangu kupata kazi mpya tofauti na kwenye album na hisi hadi mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Lakini mimi hapa naachia ni video tu.
Video za magoma ambayo yanapatikana kwenye album.
Ndio.
Asante sana kwa time yako, lakini pia ningetamani waambie jambo lolote watazamaji wa Alobo Vibes TV.
Ya, naipenda Alobo Vibes TV na wapenda watazamaji wote ambao wanatazama kwenye Alobo Vibe.
Asante sana. Okay.
Pia tuzidi kusubscribe channel ya Alobo Vibe na kusubscribe channel ya P BOY STRIKER na kushare kazi.
Asante sana. Asante sana.
Na nitaviacha ipo on sasa hivi, tusaidie kushare kazi, tupige views zile ambazo nazielewa nyie.
Okay.
Na wapenda pia. Yeah.
Kwa kumalizia kabisa, sawa, msanii mmoja wa kike ambaye unamwelewa kwenye uandishi wake, sio uimbaji, uandishi.
Hapa nyumbani.
Yeah.
Msanii wa kike mmoja. Na asa nani Uba Tina Brenda
Msanii yeyote tu, sio sauti, uandishi wake.
sio sauti uandishi. Asa mimi unajua mimi itakuwa vigumu kwa maana sijui kama anaandika yeye kweli au anaandikiwa. Lakini
Mmoja tu ambaye anakukosha, haijalishi anaandikiwa au anajiandikia mwenyewe. Wa kike.
Tina Brenda.
Tina Brenda. Na ukaribu sana na Tina.
Tina Brenda ngoma zake mimi nilizielewa.
Okay.
Kidogo na Zuu.
Na Zuu.
Na dogo Zuu.
Zuu naye yupo vizuri kwa pale.
Mimi namkubali yuko fresh.
Okay, tukutane tarehe 30.
Fire nipo mimi.
Moto wa kutosha sana.
Hatari.
Hatari. Bado nikushukuru wewe ambao umechukua time yako kutuwatch hapa kupitia Alobo Vibes TV mwanzo mpaka mwisho. Lakini pia hakikisha umesubscribe hapa Alobo TV kwa taarifa zingine kwa kila wakati. Naitwa Mwanamboka_255, nilikuwa na exclusive interview na my brother from another mother ambaye ni P BOY STRIKER. Lakini pia behind the camera ni 9 aka Mshambenga. Tunapenda sana, bye bye.